Naam, Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi rafiki yako Pastor Philipo Rwendera Gregory wa huduma ya GIC mji wa makimbilio Chanika. Mpendwa mtazamaji wangu popote ulipo, ulioko Afrika, ulioko Tanzania, ulioko Marekani pale kuna ndugu zangu, ulioko Canada, Uingereza, Australia, South Africa na popote pale mnapotokea, ndugu zetu wa Kenya. Niko hapa kwa ajili leo kufanya tukio moja la ajabu sana. Tumekuwa na huduma ya kufungua watu mbalimbali waliofungwa. Wako watu ambao wamefungwa katika giza, wengine walikabidhiwa vifaa, wengine walipewa vitu kwa mganga wa kienyeji, na sasa leo tunakwenda kuvichoma kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, watu walioamini wakaleta uchawi wao na mikoba yao ikachomwa mbele za mitume. Nami leo niko Chanika huku ndani Zogowali kwa Angola, nimekuja kuchoma hivi vitu ili Mungu aendelee kuwasaidia. Na popote unaponitazama, nataka nikwambie kitu kimoja, rafiki yangu unayenisikia. Yawezekana una ilizi, unaona ilizi inaweza kukulinda. Yawezekana una kitu ambacho umepewa na mganga umezika, ukadhani kinaweza kikakulinda, lakini liko jina moja la Yesu Kristo ambalo ukiliamini hautahitaji kubeba vitu. Na sasa tunakwenda kuona namba moja. Kuna dada mmoja ukifuatilia chaneli yetu alishuhudia kwa habari kwamba alikuwa amepewa hii nguo nyeusi. Hii nguo nyeusi inaitwa sijui vitu gani, sijui kaniki, ndo hii nguo aliyokuwa anafanya anaivaa ili mashetani yasimguse. Lakini baada ya kusikia injili na kusaidiwa na kuokolewa, Bwana akamsaidia akaweza kuleta, na alikuwa ni mgumu sana kuleta kwa sababu aliambiwa siku utakapoleta hivyo vitu kanisani utakufa. Wakati mwingine alikuwa anatokewa na mizimu ya bibi yake, namwambia hautapona kama ukileta hivi vitu, lakini alipolisikia neno akawa ameleta hivi vitu. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuna binti mmoja ambaye alienda kwa mganga wa kienyeji. Unaweza ukaona kwamba hiki sio kitambaa cha kawaida. Sio kitambaa cha kawaida. Alienda kwa mganga wa kienyeji, na ndio maana siku zote nawaambia mganga akusaidii chochote. Mganga ni wakala wa shetani, ni msaidizi wa shetani. Sasa huyu binti alienda kwa mganga akawa amempatia hiki kitambaa akisema hiki kitambaa asikipeleke popote. Binti amekuwa analipuka sana mapepo, lakini siku moja pepo likasema yuko na kitambaa. Nami nataka nikwambie wewe unanisikia, kama kuna kitu chochote ambacho uko nacho kilete kwa Yesu. Baada ya kuamini huyu binti na kubatizwa, akaamua alete hivi vitu. Vile vile tunaendelea. Huyo huyo aliyekuleta ile ya kwanza, angalia hii kitu hii. Hii kitu ya ajabu sana. Ina mambo fulani ambayo inaonyesha kwamba sio vitu vya kawaida. Si unaona? Sio vitu vya kawaida. Yule yule binti ambaye alikuwa amekabidhiwa, alirithishwa jina la bibi yake. Yawezekana unanitazama, umerithishwa jina la bibi au la babu na matatizo yamekuandama. Nataka nikwambie Yesu amenipa nguvu na uwezo wa kukuweza kukusaidia. Njoo kwa Yesu, ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, ambaye likitamkwa jina lake watu wanafunguliwa. Kwa hiyo huyo binti alikabidhi, ukiingia utapata kuona kwenye mtandao. Lakini pia alikuwa amekabidhiwa bangili kwamba akivaa hii bangili atakuwa salama. Yesu ni yule Yesu anayekaa moyoni, sio Yesu wa vitu, sio Yesu wa mabangili. Huu ni udanganyifu tu. Umechelewa kwa Yesu, unadanganywa. Ili hapa na leo tunakwenda kuliteketeza. Endelea kuleta. Lakini pia wako ambao huyu alipewa emu kameramani zoom kidogo hapa, watu wasome wakina Tomaso. Yuko ambaye alipewa haya mafuta yanaitwa kikomo cha majini na wachawi, Bukul Shail, fusho chafu, mchanganyiko wa dawa za baarusi ardhini na dawa za mbegu asilia. Vitu hivyo viweze vikaondoa jini, hivyo viweze vikaondoa pepo, ni uongo tu. Wameandika kuondoa uchawi unaotembea mwilini, kuondoa majini wabaya majumbani, basi alafu wasisijui kama sehemu za siri, kutoa stroke na degedege. Huu ni uongo tu my friend, yani huu ni uongo tu. Ziko dawa hizi hapa, unaweza ukadhani ni uongo. Hizi hapa, hizi dawa hizi unazitazama hizi dawa hizi ni uongo tu. Hakuna kitu hapa, hakuna kitu cha kukusaidia. Huyu alipewa Ya kuepusha majini, lakini majini yalikuwa yanamjia. Baada ya kukutana Yesu mtenda miujiza akapona. Lakini pia kuna aliyeleta hii, alipewa dawa hii inaitwa Top Waljin Shail, Waljin Shail. Hii dawa ya asili inayotibu matatizo ya uchawi na majini kama kutembea na vitu mwilini. Alivitumia na vitu vikatembea. Naomba tu zoom ili watu waisome. Zoom kabisa. Matumizi kijiko kimoja ndani ya uji, sijui nini. Zoom, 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 zoom. Kwa sababu watu wanahitaji kuona. Lakini hivi vitu havikumfaa chochote. Just imagine, angalia unga huu. Angalia unga. Huyu kamera hapa. Mama naona anaogopa. Sije kamuingia rajuni majini yakamuingia. Unaweza ukaona kwamba hamna kitu. Lakini pia wale wapenzi wa matumizi ya mafuta ya upako, hakuna mafuta ya upako zaidi. Mwenye upako ni Yesu. Wewe acha kudanganywa wewe. Unauziwa mafuta, unauziwa maji, huo utarekebika lini? Angalia, angalia sasa haya mafuta watu wanapewa, wanauziwa pesa nyingi, lakini ilishindikana. Baada ya kukanyaga mji wa makimbilio Chanika mwisho Zogowali kwa Angola, mambo yakabadilika na sasa yuko huru. Viko vitu vingi sana, na hiki ni kitambaa, sikumbuki hata huyo alikileta kwa ajili ya nini. Hii hapa waga wanavaa, wanavishwa marehemu, ikiwa inapigwa parapanda Italia, parapanda Italia, mtu ajiwezi tena, amekufa, ndo anachukua wanamzingira zingira, wanamzingira zingira. Mimi siogopi kwa sababu nimeokoka, uchawi hauwezi ukanigusa. Kwa hiyo wanamzingira zingira, wanamzingira zingira, mwisho wa siku mtu anazikwa. Kwa hiyo ukipewa hii, maana yake unaishi na mauti ndani yako, lakini alipewa vyote na mambo yote yalishindikana. Bado tunaendelea. Hiki sijui alikuwa anakitumiaje, sikumbuki sana, lakini kuna mchanga aliopewa na mganga wa kienyeji kwamba akifanya hivi sijui itakuwaje. Na tena alimpea kwenye Pampers, kwenye nanili ya watoto Pampers. Hii ni hatari, watu wa Mungu, tumrudie Mungu ili tuweze kuona. Sasa kuna unga huu, sijui alipewa nini huu, maana vingine sikumbuki. Sasa leo tunataka tufanye tukio la kuchoma hivi vitu na kubatilisha kila damu. Okay. Kuna kitambaa kingine hiki. Inawezekana kitambaa cha kwanza nilikosea. Kitambaa kile chekundu hiki ndicho alichopewa binti anaitwa Sara Masanja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matatizo hayamgusi, lakini matatizo yalikuwa pale pale. Leo tunakichoma. Na hivi vyote hali kadhalika, vile vitu vyote ni upumbavu mbele za Bwana. Ukimwamini Yesu anaweza, ukimpenda Yesu anatosha, ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukufungua, ana uwezo wa kukuweka huru bila shilingi. Njoo kwa Yesu popote unaponisikia, uwe Ulaya, popote, kama unateswa na nguvu za giza, njoo. Mimi Mungu amenipa kipawa cha kuhakikisha nguvu za giza ziwatese watu. Hicho ndio kitu Mungu amekiweka. Mimi nashughulika sana na mapepo, mashetani, uchawi, giza, uganga. Mungu amenipa hicho. Kwa hiyo usikae unateseka tu, unaenda sijui ninunulie mafuta nitumie Ulaya, ninunulie mafuta nitumie unajidanganya. Wako ambao wamekuja, nimekuonyesha hapa sample ya mafuta ambayo alikuwa amepewa huyu, lakini haikumsaidia kitu. Hapa mafuta haya, mafuta ya upako, hamna kitu. Kwa hiyo popote unapotokea, funga safari, njoo mpaka nilipo, Chanika mwisho. Utaziona namba 0768 249 700 zitakuwa zina display pale zinapita. Nitafute kwa hiyo namba. Yuko Yesu mbinguni atendaye miujiza, anaenda kukusaidia na leo naenda kuteketeza huu uchawi. Inawezekana kuna vitu umepewa huko Kagera, unanitazama kutoka Bukoba, unanitazama kutoka Tabora, Nzega, unanitazama kutoka Mwanza, Shinyanga, unanitazama kutoka Singida, unanitazama kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, unanitazama kutoka Sumbawanga, unanitazama kutoka Iringa, sehemu yoyote ile, Tanga, Arusha. Niko hapa, Mungu amenipaka mafuta ili niweze kusaidia walioonewa. Uchawi wowote unaojua unaokutesa, njoo mimi, utanipigia, nitapokea, nitakuombea bure na Mungu atakusaidia. Hacha kudanganyika, maana kuna watu wamepewa mafuta, lakini mashetani anapotokea anasema haya mafuta ni ya kwetu, maana ndio tulimpa mtumishi fulani. So karibu sana nyumbani mwa Bwana. Sasa tunakwenda kuchoma hivi vitu vyote ambavyo vililetwa. Naomba mlete nyasi kidogo hapo. Watoto hamuogopi? Njoo. Njoo nikupe jifutie jasho. Ehe, sasa mweke chini kwanza hivyo. Hivyo mweke chini. Mchanganye changanya. Haya. Ah, sasa hilo weka juu mzee Saidi. Weka hapo. Afu hizo nyingine haja weke udogo. Tunakwenda kuchoma sasa uchawi huu ambao umekuwa ukiwatesa hawa watu na Mungu ameuona naenda kuonekana. Hii ni petroli kabisa. Katika jina la Yesu.
Naangamiza mitego yote ya adui ambao walikuwa wamewekewa hawa watu, haitofanya kazi tena kwa mamlaka niliyopewa. Nitakapokwenda kuiteketeza iteketee katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunakwenda kuchoma, mpenzi mtazamaji, na kuanzia sasa hawa watu wako salama na Mungu wa mbinguni anakwenda kuwasaidia kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunachoma hivi vitu, unaweza ukaona namna moto ambavyo umelipuka, kwa sababu pia ni nguvu ya Mungu pamoja na petroli, lakini nguvu ya Mungu inazidi kutembea. Angalia tunavyochoma vitu vya kichawi. Tunachoma vitu vya kiganga hivi. Watu wamekabidhi mikoba yao, wamekabidhi vitu ambavyo walipewa na wako salama kuanzia sasa. Popote unaponitazama, Bwana ameniita katika ulimwengu huu niweze kusikia kama ninyi ambao mnaonewa na kuibiwa fedha kwa watumishi pamoja na waganga, watumishi wa uongo, watumishi feki. Bwana ameniita ili nipate kuwasaidia hapo. Kwa hiyo popote unaponitazama, ninakuombea wewe unayenisikia, mwanamke, mwanaume, unayeteswa katika biashara, unayeteswa katika ndoa, unayeteswa katika afya, karibuni sana katika mji wa makimbilio Chanika. Utapiga namba hapo zitapita, nipigie mimi direct au nitumie message WhatsApp. Utakapoona nimepiga sijapokea, nitumie message na Mungu wa mbinguni anakwenda kukusaidia na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ni mimi rafiki yako Pastor Philipo Rwendaye Gregory. God bless you.